Hospitali ya Rufaa mkoani Tabora Kitete kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na Chama cha Himofilia Tanzania hii leo imezindua kliniki ya himofilia ambayo itajumuisha utoaji matibabu ya watu wanaoishi na tatizo la himofilia. Akizungumza katika uzinduzi wa kliniki hiyo uliofanyika katika Hospitali ya Rufaa mkoa wa Tabora Kitete, msimamizi mkuu wa mradi wa himofilia ambaye pia ni rais wa Chama cha Himofilia nchini Tanzania, Dr. Stella Rwezaula amewataka madaktari wa hospitali zote mkoani Tabora kuitumia vizuri kliniki hiyo ili iweze kuleta matokeo chanya ikiwemo kupata wagonjwa wapya wa himofilia.
Mradi huu tuliuanzisha mwaka 2020 tarehe 18 mwezi wa 10 mwezi Novemba, na umeleta tija kubwa tangia tuanzishe huu mradi ambao ulizinduliwa rasmi mwezi wa 11 mwaka 2020 katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na tangia tuanzishe huo mradi wa hemophilia na sickle cell tumeweza kufungua hospitali nyingi sana. Unaweza ukaangalia kwa muda wa miaka 4 tumeweza kufungua hospitali zaidi ya 8. Tumefungua kliniki ya hemophilia na sickle cell katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tumefungua kliniki katika hospitali ya Bugando, hospitali ya rufaa ya KCMC, hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa, hospitali ya rufaa ya Mbeya na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Lakini pia tumefungua kliniki siku chache zilizopita katika hospitali ya rufaa ya Manyara na hospitali ya rufaa ya Bombo Tanga. Na hii ni kwa phase hii ya sasa hivi, bado tuna mkakati wa kufungua kliniki zingine 5 ili kukamilisha kliniki 7 kwa phase hii ya pili, na tulishafungua kliniki zingine 7 kwa phase ya kwanza. Hadi sasa mradi umefanikiwa kuwatambua wagonjwa zaidi ya 400, wagonjwa ambao walikuwa hawatambuliki. Na tumekuwa tukitoa mafunzo kwa wataalamu wa afya mbalimbali, na mpaka sasa tangia uanzishwaji wa mradi tumetoa mafunzo kwa wataalamu wa afya zaidi ya 1000, na tumetoa mafunzo pia kwa wagonjwa na walezi na wazazi wao zaidi ya 800 tangia huu mradi umeanzishwa. Na hivi leo tumekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kliniki, kutoa mafunzo kwa wataalamu wa afya wa kada zote, kutoa mafunzo kwa wagonjwa wa hemophilia na sickle cell, na pia kutoa vifaa ambavyo tutavikabidhi hapo baadaye. Huu mradi tangia uanzishwe pia kwa phase ya pili tuna mradi unaitwa Shoe Project ambao ni kutoa viatu saidizi kwa wagonjwa wa hemophilia. Kama tunavyofahamu kwamba ugonjwa wa hemophilia huwa unaishia kupata ulemavu kwa sababu ya ugonjwa kutokwa damu kwenye maungio. Kwa hiyo kuna mradi pia ambao ni part ya huu mradi wa hemophilia ambao unatoa viatu maalum kwa ajili ya wagonjwa wa hemophilia. Mradi umesaidia kutoa vifaa vya maabara pamoja na vitendanishi katika hospitali zote ambazo tumefungua hapa Tanzania. Kwa hospitali hii ya Tabora ya Kitete, mradi huu umetoa vifaa ambavyo vimegharimu takriban milioni 10,320,000. Aidha, mradi huu umenunua vifaa vya fizioterapia ambavyo thamani yake ni milioni 3, na mradi umesaidia vifaa vinginevyo ikiwemo friji kwa ajili ya kutunzia dawa, na tumekuja pia na dawa kwa ajili ya dawa maalum kwa ajili ya wagonjwa wa hemophilia. Tumetoa kompyuta kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za wagonjwa wa hemophilia na pia kwa ajili ya kumbukumbu za wagonjwa wengine kama hao wa sickle cell na magonjwa mengine ya damu. Na pia tumekuja na vitendea kazi vingine ambavyo vitawezesha hiyo kliniki iweze kuendelea, na vifaa vyote hivi vimegharimu takriban milioni 7. Pamoja na mafanikio yote, tumekuwa na changamoto kidogo, especially kwa hizi kliniki ambazo tumezifungua. Ni changamoto ambayo ni upatikanaji wa wagonjwa, kwa sababu tunategemea tukianzisha kliniki tukawaletea mashine, tukawaletea vitendanishi, tukawapa wataalamu wa maabara utaalamu wa kufanya diagnosis. Tunategemea pia wataalamu wa afya ambao tumewapa mafunzo waweze kugundua wagonjwa wengine wapya, kwa sababu kwa Tanzania tunategemea kuwa na wagonjwa wa hemophilia takriban 6,000 na mia, na kama 6,200, lakini mpaka sasa hivi tumegundua wagonjwa 420. Kwa hiyo wale wagonjwa wengine 5,000 na kitu wako wapi? Wako mikoani.
Wako majumbani, wanahangaika, wanateseka, labda wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ni ugonjwa ambao haujazoeleka na watu hawajui dalili zake. Kwa hiyo tunapofungua kliniki na tunaposogeza hizi huduma karibu kwenye hospitali za mikoa, tunategemea kwamba wataalamu wa afya ambao tumewapa mafunzo na wagonjwa na walezi ambao tumewapa mafunzo watusaidie kupata wagonjwa wengine wapya. Tunajua wapo wana dalili lakini hawajui waende wapi na hawajui shida ni nini. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kidogo ya kutokuwa na kasi ya upatikanaji wa wagonjwa wengi zaidi kadri tunavyotegemea. Kwa hiyo tunategemea tunavyoendelea kufungua kliniki, kwa mfano tukifungua kliniki hapa Tabora, tunategemea wagonjwa wote wa himofilia ambao wanategemewa kuwa katika mkoa wa Tabora wagundulike na wapate huduma stahiki. Kwa sababu tumefungua kliniki, tutaweza kuwapima bure kwa wagonjwa watakao kuwepo karibu, lakini dawa zinapatikana bure kabisa especially kwa wagonjwa wa himofilia, kwa sababu tunapata msaada pia kutoka shirika la himofilia duniani, na hizo dawa zinafika hospitali ya taifa ya Muhimbili, tunazisambaza kwenye hospitali zote ambazo tumefungua kliniki za himofilia. Kwa hiyo kama wagonjwa wanapata dawa bure, ni rai sasa kwamba tuwatafute popote walipo waweze kuja hapa kwenye kliniki iliyozinduliwa na waweze kupata huduma zile ambazo zinastahili. Kwa hiyo ni maombi yetu sisi kwenu kwamba tutakapofungua hii kliniki mtusaidie kupata wagonjwa wengine wapya zaidi ambao tunajua wako vijijini wanateseka, lakini hawajui waanzie wapi. Lakini changamoto nyingine ambayo tunayoipata ni utoaji ripoti. Tukishafungua kliniki huwa tunategemea tupate ripoti kujua kama mnaendelea vipi baada ya kufungua hiyo kliniki, ikiwezekana kila baada ya mwezi mmoja au hata baada ya miezi miwili, lakini tujue kwamba baada ya kuondoka sasa mmeweza kugundua wagonjwa wangapi zaidi wapya wa himofilia. Je, zile dawa mmeweza kuzitumia inavyotakikana? Je, mna shida yoyote katika kupima huko maabara, kutumia vitendanishi na mashine ambayo mradi huu umewaletea? Kwa hiyo ni ripoti ambayo tunategemea iwepo ili pale kunapokuwa na changamoto tujue ni kwa jinsi gani tunaweza kuja kuwasaidia na kuendelea kuwasupport kwamba mpaka pale mtakapokuwa mmeimarika. Kwa hiyo changamoto hizo mbili ya kasi ndogo ya upatikanaji wa wagonjwa wapya na kutopata ripoti kwa wakati imekuwa ni changamoto. Lakini kwa jinsi ninavyoona Tabora mlivyotupokea kwa mikono miwili na mnavyoonyesha ile hali ya kupokea huu mradi, tunaamini kwamba haitakuwa changamoto kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora.
Kwa upande wake, mratibu wa himofilia na sikoseli kutoka Wizara ya Afya Stella Mpoto ameutaka uongozi wa hospitali ya rufaa mkoani Tabora kuwa na wataalamu wa afya watakaosimamia utunzaji wa taarifa za wagonjwa katika kliniki hiyo.
Kama tunavyofahamu, himofilia ni ugonjwa wa damu, kukosa uwezo wa kuganda ambao unasababisha ukosefu wa kiwango cha kutosha cha chembechembe za protini zinazotakiwa kugandisha damu, hivyo na kusababisha damu kuvuja kwa muda mrefu pindi mgonjwa anapopata jeraha au na pia kuhatarisha maisha. Maisha ya watu wenye tatizo la himofilia yanahitaji uangalizi mkubwa ili kuzuia uvujaji wa damu, ulemavu na kifo. Takwimu za kidunia zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya watu 10,000 ana tatizo la ugonjwa huo wa himofilia. Mpaka sasa Tanzania inakadiriwa kuwa na watu takribani milioni 61 kwa ile sensa, si ndio jamani? Hivyo inaweza kuwa wagonjwa wapatao 6,000 hadi 12,000. Tunatakiwa tuwe na wagonjwa 6,000 mpaka 12,000 kama alivyoongea Dr. Stella. Mpaka sasa hivi toka mradi umeanza 2020 tuna wagonjwa 400 tu. Kwa hiyo wagonjwa wengi wako huko majumbani, inawezekana kabisa hawaelewi himofilia ni nini. Na tumeambiwa mara nyingi wanakuwa na ulemavu. Kwa hiyo mtu anaweza akahisi amelogwa au mambo ya ushirikina. Takwimu zinaonyesha 97% ya watu wenye ugonjwa huu duniani bado hawajagundulika, ambapo kwa upande wa Tanzania waliotambulika na wanaoendelea kupata matibabu ni 412 tu mpaka sasa. Inatambulika kuwa mnamo tarehe 20 Novemba 2020 Hospitali ya Taifa Muhimbili ikishirikiana na wadau wa afya Novo Nordisk Foundation na Novo Nordisk Hemophilia Foundation ilianzisha mradi wa kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma hii kwa wagonjwa wenye magonjwa ya damu unaotekelezwa pamoja na nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya. Na mradi huu ulikuwa una lengo, awamu ya kwanza ulizindua kliniki 7. Lakini katika hizo kliniki 7 kulikuwa na kliniki 4 kutoka hospitali ya kanda, kliniki moja kutoka hospitali ya taifa Muhimbili na kliniki 2 kutoka kwenye hospitali za rufaa za mkoa ambayo ni Morogoro RRH na Kigoma Maweni. Lakini baada ya kuona sasa Kigoma na Morogoro wameweza kufanya vizuri kupitia huo mradi, mdau akaona ana haja ya kuongeza kliniki nyingine 7 kwenye hospitali zetu za rufaa ikiwemo Tabora, na nyinyi mmepata hiyo nafasi. Sasa tunatarajia na nyinyi mfanye vizuri kama walivyofanya Morogoro na Kigoma, ili muweze sasa kuwezesha mdau aweze kupanua tena huduma hizi kwenye hospitali ambazo zimebaki za rufaa za mikoa. Tunakumbuka lengo la mradi huu ni kuunga mkono juhudi za serikali ya Tanzania katika kupunguza madhara na vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo hemophilia na sickle cell. Kwa muda mrefu serikali ya Tanzania ikiwezesha upatikanaji wa huduma na matibabu ya magonjwa ya damu ikiwemo kutoa dawa zenye gharama kubwa. Ujio wa mradi huu ni kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma hizi na dawa zake kwa wananchi wengi hususa huko waliko. Katika uzinduzi huu ninayo furaha kuwaambia kuwa mradi huu katika kipindi cha uhai wake kuanzia awamu ya kwanza hadi sasa awamu ya pili, tangu tuanzishe kwake tayari tumefanikisha: namba 1, kukamilisha ukarabati wa kliniki ya hemophilia katika hospitali 9 ikiwemo hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya Kanda KCMC, hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando Mwanza, hospitali ya Rufaa ya Kanda Benjamin Mkapa Dodoma, na hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Morogoro na hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Kigoma Kitete, hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tanga, hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Manyara. Pia kutoa mafunzo kwa wataalamu wa afya kutoka hospitali za mkoa wa Dar es Salaam kuhusu namna ya kuhudumia wagonjwa wenye hemophilia na wale walioonyesha dalili za ugonjwa huo. Mafunzo hayo yalitolewa kwa madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara na wataalamu wa utengamao. Kutoa mafunzo nje ya nchi wataalamu wa afya 8 kutoka katika kada mbalimbali ikiwemo madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara na wafizioterapia. Kutoa mafunzo ya wataalamu wa fizioterapia na utengamao kutoka katika hospitali ya Taifa Muhimbili Tanzania. Kuwezesha mafunzo ya wanachama cha hemophilia kutoka mikoa mbalimbali nchini. Manunuzi ya vitendanishi vya maabara na vifaa vya utengamao kutoka hospitali zote zilizofunguliwa. Kuanzisha na kuboresha kliniki ya wagonjwa wa hemophilia katika hospitali ya Taifa Muhimbili yenye uwezo wa kuhudumia wagonjwa kati ya 30 hadi 50 kwa siku, yenye uwezo wa kufanya vipimo vya hemophilia ambavyo itakuwa ni sehemu maalum ya huduma za utengamao kwa wagonjwa wanaohitaji huduma hii. Mabibi na mabwana wote, tumesikia mratibu wa mradi akizungumzia juu ya vifaa ambavyo vimefadhiliwa na wadau wetu Novo Nordisk Foundation na dawa kwa wagonjwa wa hemophilia ambapo hutolewa na World Foundation of Hemophilia na kuwa zitatolewa bila gharama yoyote Wagonjwa wa himofilia nchini. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa nchi yetu. Nimejulishwa kwamba dawa hizi zita mwezi mmoja kabla na zitasaidia damu igande pale ambapo mgonjwa wa himofilia atapata jeraha, lakini pia dawa hizi ni mbadala wa dawa zilizokuwa zikitumika awali, factor 8 na factor 9, ambapo zitatumika muda mrefu, zinatengeneza usugu kwa mgonjwa, hivyo kusababisha kutofanya kazi kwa ufanisi. Niwapongeze sana Hospitali ya Taifa Muhimbili na mradi huu kwa kazi kubwa mnaoifanya. Hakika mnaonyesha jinsi mnavyojithamini na kuthamini nchi yetu kwa kuonyesha uzalendo ambao unatakiwa kabisa. Mlikuwa mna uwezo kabisa huu mradi kubaki nao pale Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini mkaona ni vyema muende kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Kwa hiyo nikushukuru sana Dr. Stella na timu yako. Vile vile nimshukuru mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Jenabi na timu yake kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuionyesha, na sisi kama wizara tutaendelea kuwapa support. Muhimu kwa hospitali sasa ya Kitete, si ndio eh? Tumesema tumeshafungua hospitali ya Kigoma, kliniki Kigoma na Morogoro, sasa kwenu Kitete, si ndio? Iainishe daktari, muuguzi, mfamasia au mfiziotherapi atakayekuwa anahusika kwenye kliniki hiyo, si ndio? Kwa sababu hiyo kliniki kama itafunguliwa, basi lazima kuwe kuna mtu ambaye sisi tutakuja kumuhoji kama shida yoyote itakotokea. Hilo liko chini ya uwezo wako, si ndio? Kwa hiyo tutampata muuguzi mmoja, na ina maana ndio atakuwa in charge, si ndio? Au daktari kama kuna mfiziotherapia, hilo liko kwako, si ndio eh? Tukitoka hapa kesho tunahitaji jina la nani, namba yake ya simu ili tuanze kufanya follow up, si ndio daktari? La pili, hospitali ihakikishe mfamasia awe anajaza taarifa za dawa na kurejesha kwa wakati ili kusaidia upatikanaji wa dawa, maana dawa hizi zinatolewa na wafadhili wa shirika la himofilia duniani na ni gharama sana. Hilo ni la mfamasia, ni la muhimu sana. Unajua mgonjwa hivi tumeshafungua kliniki, anakuja anaambiwa ana dawa, hiyo ni kashfa kwetu, si ndio eh? Kwa hiyo anatakiwa atume taarifa kwa wakati, awasiliane na mfamasia huyo wa Muhimbili kuweza kujua tunawasaidiaje wagonjwa. Tumeshaambiwa hizi dawa ni bure. Sasa kama yeye hataonyesha umuhimu wake kwa kufanya juhudi za kuhakikisha wagonjwa wanapata hizi dawa, kiukweli atakuwa anatuangusha, si ndio eh? Mwisho kabisa, kutunza taarifa za wagonjwa. Yaani taarifa zitunzwe, sio tunakuja tena kufuatilia taarifa, hamna. Taarifa ndo hela, si ndio eh? Wewe kama huna taarifa hapa, hata ukisema sijui una shida gani, hawawezi wakakusikiliza wadau. Kwa hiyo taarifa kila mwezi, unajua tunaripoti lini, zifike kwetu, zifike kwa mratibu, ili mambo yetu yaende sawa, si ndio eh? Na mimi nitakufuatilia kwa sababu namba yako ninayo, ulishanipa. Baada ya kusema haya, kwa sasa nipo tayari kufungua au kuzindua hiyo kliniki ya sickle cell na hemophilia.
Himofilia ni ugonjwa wa damu kukosa uwezo wa kuganda unaosababisha ukosefu wa kiwango cha kutosha na chembechembe za protini ya kugandisha damu, hali inayopelekea damu kuvuja kwa muda mrefu pindi mgonjwa anapopata jeraha. Mimi ni Faustine Madirisha wa TaaBoraFm.